Leo hii mchezo umeuonaje ukitofautisha na mechi dhidi ya watani zenu Yanga?
Bado kuangalia kwetu kikosi kunaenda vizuri, au mazoezi yetu ya kuandaa kikosi kipya cha msimu mpya bado kinazidi kuleta matumaini. Bado ni kile kitu tunajaribu kutafuta kikosi chetu cha kwanza na combination ya wachezaji, yani muunganiko, ndio mpaka saa hizi tunatafuta. Bado changamoto ndogo ndogo tu ambazo mwalimu anaona benchi ya ufundi, ndio maana mabadiliko yanakuwa mengi.
Kwa wewe ulivyoona leo hii mechi ya watani zenu na leo hii, mechi ipi mlicheza vizuri zaidi na kwa nini?
Dabi ilikuwa kubwa, kwa hiyo uchovu wa dabi umefuatia mechi hii. Takriban ukiangalia tumetoka kwenye Simba Day, tumekaa siku kadhaa, tunakuja mechi ya dabi, baada ya mechi ya dabi tunakuja mechi ya dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukiangalia mechi zimeungana sana. Hata leo ukiangalia kama wachezaji kuna uchovu fulani walikuwa nao.
Tumeshuhudia Fabrice Ngoma amepewa kadi nyekundu. Je, ilikuwa sahihi kwenu nyinyi?
Kocha ndo refa ndo kaona makosa, akapewa njano ya kwanza, ya pili vile vile ilikuwa ililazimika lazima apewe nyekundu. Ukiangalia kosa la kwanza la njano ilikuwa sahihi, la pili la njano tena ilikuwa sahihi, mbili za njano lazima apewe red card.
Yes, bigi goli moja tu, ushindi mwembamba, umefurahi lakini?
Mpaka sasa mashabiki wa Simba, kwanza mechi hizi hapa tuangalie kwanza ushindi. Tunaangalia performance za wachezaji wetu, tunaangalia muunganiko wa kikosi chetu, tunakwendaje msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa pamoja tunashinda, lakini tunaangalia muungano wetu, wachezaji yani wataperform kwenye position fulani, position fulani, nani atafiti, nani asofiti. Ndio maana ukutana mwalimu sasa mabadiliko yanakuwa mengi sana. Kwa tuangalie kwanza ushindi, tunaangalia muunganiko wa timu yetu unakwendaje.
Kwa hata mkifungwa nyinyi mnafurahi.
Bado tunaangalia muunganiko wa timu yetu, tunaingiaje msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunapofungwa ndipo tutagundua makosa mapema. Tutavyoshinda vile vile, pamoja tunashinda, lakini bado makosa madogo madogo tunayoona kwenye timu yetu. Kwa hiyo bado timu tunazihitaji mechi nyingi ili mradi tuzidi kuangalia performance za wachezaji wetu.
Ile biriani ambayo mlikuwa mnaizungumza leo imepotea kabisa. Unadhani hasa ni kwa nini? Ama ni huo uchovu unao?
Uchovu wa mechi tatu hizi mfululizo.
Mwalimu amefanya rotation ya kikosi.
Ukiangalia tumetoka kwenye mazoezi magumu, rotation lazima iwe kubwa vile vile. Tumetoka mechi ya Simba Day, tumekuja ya Yanga kubwa, tunakuja na Coast vile vile. Tumetoka nje kwenye maandalizi vile vile. Kwa hiyo inatokea kwenye mchezo wa mpira kuna uchovu kama wewe kwenye timu. Yeah.
Wachezaji gani wa Simba leo walokuvutia?
Wachezaji wa Simba wote pamoja na golikipa wakiongozwa tumepata Nyanda vile vile. Pamoja na wachezaji wa Simba wote mwaka huu tumesajili wachezaji wazuri. Pamoja na golikipa kweli tumepata mlisi wa watu ambao walikuwa bora, kina Manula misimu minne wanakuja kuchukua goli bora, lakini Kamara tumepata golikipa safi sana.
Kuna kipindi kama hivi amempiga mtu kanzu hivi, yeah. Wewe umejisikiaje?
Ila kwenye mchezo wa mpira ni makosa, mashabiki watashangilia tu. Lakini linapotokea neno matusi lazima yawe mengi. Golikipa ni makosa makubwa sana. Sababu ukizingatia wewe ndio mtu wa mwisho. Kitendo mpira ukinasa kwenye nyasi tu mguuni tayari ishakuwa goli. Kwa hiyo kujiamini kwake labda ndio yale. Lakini mashabiki watapiga makofi kama vile. Lakini likitokea neno matusi ya ngoni yanakuwa mengi sana.
Bigi, wakati mnajenga timu yenu, ratiba imetoka tarehe 19 mwezi wa 10 mnakutana tena na watani zenu Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu. Unaonaje timu yako?
Tarehe 19 leo tarehe 11 uchovu wote utakuwa umeisha.
19 mwezi wa 10.
Mechi nyingi, mechi zimetumiza sana hizi mpaka tarehe 19 tayari mwalimu kwanza itakuwa kashatimiza takriban nusu mwezi huo tayari na wachezaji wake.
Mtawaweza Yanga?
Yanga kawaida juzi someona goli moja lakini jasho limewatoka. Na sio wenyewe makosa madogo madogo tu, lakini mechi bado ilikuwa upande wetu. Mechi ya juzi ilikuwa ina mwenyewe. Kwa hata kwenye maandalizi yetu bado yakazidi kuwa bora. Japokuwa tuna uchovu kama leo utaisha. Mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara tayari uchovu uliotukuta leo, kama ukiangalia wachezaji wenyewe hata wanavyokimbia bado walikuwa wazito kwenye mechi ya leo, kwa takriban kichwa kutapa katikati. Kwa mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara bado kitu bora chetu kitakuwepo hadharani.
Mechi inayofuata hapo ni Azam dhidi ya Yanga finali. Nani unampa ubingwa?
Mechi haina mwenyewe. Mechi haina mwenyewe na mechi vile itakuwa mzuri.
Mbona unaogopa Bigi?
Mechi haina mwenyewe, mchezo wa mpira ule.
Kwani Yanga hujaona wakicheza?
Yanga nimeona, Azam sifa nimeona, ndio maana kwamba mechi iko nusu kwa nusu.
Azam hujaona wakicheza? Mbona unaogopa kutaja bingwa?
Mechi iko nusu kwa nusu. Azam timu yao sio mpya sana, wameongezea vitu vidogo vidogo tu. Yanga nayo timu yao imeongezea kitu kidogo tu. Kwa hiyo timu wanakutana wote wenye timu iliyokuwa pamoja, ina muunganiko. Kwa hiyo shughuli itawepo. Tafuta sisi na Yanga tumecheza, sisi timu yetu ilikuwa bado muunganiko ina Yanga ilikuwa na muunganiko, lakini jasho limewatoka. Leo wanakutana wote wenye muunganiko takriban misimu miwili. Lazima mechi, ndio maana kwamba nawapa nusu kwa nusu, 50 kwa 50.
Shukrani.
Wameongezewa wadogo wadogo tu.
Yaani wamekuja kuongezea wadogo wadogo tu. Watatu wanne ndio wameongezea, watatu wanne ndio wameongezea, watatu wanne ndio wameongezea. Wameongezea tu timu yao, sio kama Simba. Wale timu yao wamekuja kuongezea tu wachezaji kadhaa kadhaa, ukaongezewa, ukaongezewa, ukaongezewa. Ndio maana nasemaje, wale timu yao ina wachezaji wengi ambao wa msimu uliopita. Wanaweza kuingiza kikosi ukajua wapi wakaingia wawili au wakaingia moja au wakaingia watatu. Takriban na timu yetu Simba Sports, umeona goalkeeping kaingia mpya. Sawa, kwenye viungo akina Dibora wote, yani wengi akina Mkwala, takriban wachezaji sita, si wengi, wachezaji sita kwenye timu. Lazima kwanza wasifu kwa kiwango wanachoonyesha, sababu muunganiko wao unakuwa mpya kwa kila kitu. Mchezo wa mpira, mchezo wa mawasiliano. Wanapokutana wageni wengi, hata mawasiliano ya uwanjani inahitajika kazi ngumu. Kwa kwanza nasifu benchi la Simba la ufundi linafanya kazi kubwa sana.
Bigi, unataka muunganiko, wakati huo huo mnahitaji kuongeza washambuliaji kwenye kikosi chenu. Hamuoni kwamba mtasubiri muda mrefu?
Uzuri wa wachezaji wa Simba wanaokuja wote wachezaji wakubwa wote wanajua. Na hilo vile vile hata kwenye vikao wanavyokaa na mwalimu wao wanaambiwa timu yetu mpya. Kwa tujitahidi umakini wa Simba. Ndio maana hata Simba wanakuwa kwenye finishing bado hawajatulia, lakini huku chini wanacheza kwa maelekezo, wanaelewana kila position. Kwa hata muunganiko utakuja, unaingia tena, utaingia kwa haraka sababu tunachukua, tuna wachezaji bora. Kwa lazima tutakipata kichwa bora, si muda mwingi.
Saleh Karabaka kwa mara nyingine ameaminiwa, amefunga leo, unamzungumziaje?
Bwana mdogo mzuri sana akiwa yeye na bwana mdogo wangu wa Morogoro Chasambi, au wachezaji ambao tayari wanahitaji kuaminiwa kila mechi, wasivyoanza basi hata benchi wakae waweze kuingia. Ni wachezaji wazuri wa Kitanzania ambao wanaweza kuja kugea matunda mbele ya safari. Karabaka na Chasambi, wachezaji ambao wanaweza kuja kutugea matunda mbele ya safari.
Safari sio sasa.
Wao saizi washaanza, ukiangalia ligi inaanza kuisha, Simba Sports kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawaaminia pamoja na wao, lakini saizi wameingia wachezaji wengine wapya. Wao tayari washaonesha na bado watazidi kuonesha, japokuwa tuna wachezaji wengine wapya wenye kipaji kikubwa kama wao.
Nadhani kwa namna ambavyo Simba inavyocheza, mwalimu ana kazi ipi kubwa ukiachana na eneo la ushambuliaji?
Kazi kubwa alikuwa nayo mwalimu kuiunganisha timu kwa haraka, benchi la ufundi zima kuiunganisha timu kwa haraka. Hilo ndilo alilokuwa nalo kubwa mwalimu wa Simba au benchi la ufundi. Hiyo mwenyewe anajua, kaletewa wachezaji mavimpi kila nchi wenye uwezo mkubwa, hata sisi wenyewe mashabiki tumeona tumeletewa wachezaji wakubwa wenye kujua timu. Jukumu la mwalimu saa hizi tunaangalia kwenye kuunganisha timu yake haraka. Hilo ndilo jukumu kubwa la mwalimu.
Imebaki wiki moja tuna ligi inaanza, wakati huo unasema kwamba mwalimu apewe muda. Hamuoni kama hivi bado mnarudi nyuma hivi?
Kwa wachezaji tuliowasajili pamoja mwalimu chemistry bado hajapata muunganiko wa timu yake, lakini kwa uwezo wa timu za ligi kuu Tanzania bara ushindi tunapata mzuri tu. Huku tunapata muunganiko na huku timu yetu ushindi tunaendelea kupata kutokana na wachezaji tuliokuwa nao, wachezaji wakubwa na wanaojua mpira vile vile.
Ukizungumzia hapo hapo kwenye muunganiko, huoni kwamba muda unaenda na ukiangalia kila timu sasa hivi imejipanga ipasavyo kuhakikisha wanamaliza nafasi za juu kabisa katika ligi kuu Tanzania bara?
Narudia tena, kwa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao msimu, vipaji vyao pamoja na muunganiko wa wana, lakini kwa hizi timu za ligi kuu Tanzania bara, kwa timu za ligi kuu Tanzania bara
Unamaanisha zote yani
bado tutazidi kuzisumbua. Ndio maana nakwambia hata Young Africans ndio mwenye timu kubwa au ndio bingwa wetu, alikuwa bingwa misimu miwili, lakini ukiangalia performance yake na mimi timu yangu ambayo bado ndio inaanza mpya, shughuli ikaiona. Kwa wadogo wadogo hao mimi nachukua tu pointi 3.
wale Serengeti Boys, maana Simba kuna vijana vijana,
Yaani hao narudia tena, nitachukua pointi tatu tatu, tokota sana tatu. Huku natafuta muunganiko, huku tatu nachukua. Huku natafuta muunganiko, huku pointi 3 nachukua. Baba yao mwenye timu yake kubwa Yanga Afrika msimu huu jicho limemtoka pale. Hao wadogo wadogo nafumua vizuri tu, piga chuma nachukua pointi tatu tatu. Nachukua sana pointi 3 msimu huu.
na usisahau Bigi kuna shirikisho
Hilo lipo. Siku ya nyumbani kwetu tushazoea kule. Na hata wachezaji tuliowachukua tayari washaonesha mambo, washacheza. Wachezaji wa Simba tuliosajili msimu huu hakuna mchezaji mgeni kwenye mashindano ya kimataifa kwa alikotoka.
nayo mambo ya kimataifa ndo yenu hayo.
Ndio nyumbani kwetu, kama mtu nyumbani kwake ukizima taa paka ndani anaingia bila shaka.
Unamzungumziaje kidogo Deborah Fernandez Mavambo pale katikati anachokifanya?
Ni midfield ambaye ana utofauti na midfield wote waliosajiliwa Simba msimu huu. Ndio maana hata utokaji wake tayari kuna vitu vikashindwa kuonekana. Yaani kwamba mwalimu tayari kashajionyesha kwamba Mazambo ana vitu tofauti na wengine. Ndio tayari wanaweza kuingia kwenye kikosi. Yaani kila mtu sasa kinajichuja. Anaonekana ngoma tofauti yako hii, Okajeka tofauti yako hii, Mazambo tofauti yako hii, Wesu tofauti yako hii. Kwa sasa hizi mabadiliko ya mwalimu ndio kila mtu anajichuja, kila mtu anajipa nafasi yake. Maji unga unajichuja. Taratibu tunaondoka.
Kwa hiyo kama mashabiki Mmeridhishwa na au mnaridhishwa na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Tunakirizika na bado hakuna chenye lawama kwa mtu aina yoyote, sio kwa wachezaji, sio kwa kocha. Tunarizika hata mabadiliko ya mwalimu, tunajua kuna kitu anakitafuta mwalimu kabla ya kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana.